Rafiki wetu. And we are telling him kuwa rahisi kulala hapa, kukuwa na kikao na wananchi na wazee na viongozi wakiongozwa na gavana. Wewe kumwambia rais amekutana na Al-Shabaab, umetufanyia ile madharau ambaye hatutasahau. Your Excellency, hata hii boda ya sisi na Somalia na sisi na Ethiopia, it is part of the marginalization. Wakati wa mzee Moi hii boda ilikuwa open, lakini baada ya mzee Moi systematically using security reasons, the way they have killed our community using terror, hii boda wanatuambia boda ya Tanzania na Kenya iko open, boda ya sisi na Uganda iko wazi, boda ya Ethiopia na Kenya huko Moyale iko sawa. Mbona ikikuja kwa jamii ya Wasomali na Northern Kenya hapa kuanzia Liboi mpaka Mandera, sisi mbona tunabaguliwa? Your Excellency, Your Excellency, you must correct that historical injustice. And Your Excellency, we are very lucky to have you. If you were not the president, we could have lived with that injustice. Wale wametudhulumu, wameua watu Mandera kwa kusingizia mambo ya ugaidi. Wale walifanya Wagala, wale hata waliangaisha huyu Roba akiwa governor. Wewe Your Excellency, you remember huyu governor Roba, wewe ulipatia gari yako ya armored car. That is how you are close. Akilete habari wanamwambia hii huyu Roba mwenyewe na huyo Duale ni wagaidi. Lakini Mungu si ya zamani. Mungu akamfanya William Ruto akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na kama William Ruto anafanya Wakenya wakuwe sawa kupitia bila kuangalia dini, kabila, mahali anatoka, wewe meza wembe. Kama wewe uko na shida, kwa nini William Ruto amesaidia and he has corrected the historical injustice on the people of Northern Kenya? Look for the nearest transformer and hug it. Sisi tutasimama na wewe, Your Excellency. It will take